Shukrani zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote. Rehma na amani zimwendee mtume wake, sahaba zake, ahli zake na waumini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto, na leo hii tutazama tafsiri ya ndoto ya mwanamke. Ukimwota mwanamke katika ndoto yako, nini maana yake? Naam, mwanamke mzuri mrembo katika ndoto anawakilisha mwaka wa faraja, amani na ustawi. Mwanamke katika ndoto pia anawakilisha kasha, duka lake au mahali mwake mwa mafichoni. Mwanamke katika ndoto pia anawakilisha nchi, dunia au makaburi, kwa kuwa mtu anarudi kwayo kama alivyoweza kuja kutoka kwayo. Mwanamke katika ndoto pia inawakilisha gereza, msili, mti, kisima, kidawa, nyumba au mwenza ambaye anashirikiana na mumewe katika mali na anasa. Kumwona mwanamke mzuri kuingia katika nyumba yako mwotaji katika ndoto yako inamaanisha raha na furaha, fedha ambazo hazina mwisho au kubadilika hali ya mtu kutoka katika ukali na kuwa rafiki kwa watu. Mwanamke mnene katika ndoto anawakilisha mwaka wa mafanikio. Kuona mwanamke usiyemjua katika ndoto ina mwelekeo bora zaidi kuliko mwanamke unayemjua. Maana kwamba ukimwota mwanamke usiyemjua, basi hiyo ndoto ni ndoto ya neema, na ukimwota mwanamke ambaye unamjua, hiyo ndoto si ya neema. Mwanamke kijana katika ndoto anawakilisha adui. Mwanamke kikongwe ama mzee katika ndoto anawakilisha dunia. Kama mtu anamuona mke wake amefanana kama mwanaume katika ndoto yake, basi hapo anawakilisha babu yake, au anaweza kuwakilisha ustawi wa familia hiyo. Kama mtu anaona amebebwa na mke wake katika ndoto, inamaanisha kwamba anaweza kuwa mgonjwa au labda anaweza kuwa tajiri pia. Kumwona mwanamke wa aina isiyojulikana katika ndoto inamaanisha upotevu wa fedha. Kama mtu anaona mke wake anaolewa na mtu mwingine katika ndoto, maana yake ni kwamba anaweza kuacha njia ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke katika ndoto pia anawakilisha utajiri, dunia, kilimo, raha na mamlaka. Kwa kuwa mke anasimamia mahitaji ya mumewe na kudhibiti maisha ya mume wake katika njia moja ama nyingine. Kama mwanamke anaona taji lake linaibiwa katika ndoto, ina maana ya kifo cha mumewe. Kama mwanamke anaona kichwa chake kinanyolewa katika ndoto, ina maana ya talaka au inaweza kumaanisha kifo cha mumewe. Basi hii ni tafsiri ya mwanamke katika ndoto. Ukimwota mwanamke katika ndoto, hiyo ndiyo tafsiri yake. Hivyo basi, ningewaomba watazamaji wapya ama wasikilizaji wapya wa tafsiri hizi za ndoto waweze kusubscribe channel hii, na kama wewe ama memba wa Ngariba Online TV, basi nategemea komenti zako, like yako, share yako, wengine wanufaike, pate maoni yako na kuonyesha tuko pamoja. Nishukuru kwa muda wako. Waaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.